Kwanza litakuwa upande wa elimu. Swali la pili nitaliongezea kidogo, nitaliboresha kidogo upande wa urasimishaji.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Yaani ndio anza kuuliza.
Okay, upande wa elimu mheshimiwa, tulikuwa na shule yetu moja ya shule ya msingi ambayo watoto wetu wanasoma.
Ona nyuma kule walivyo wengi.
Mheshimiwa Mkwela anafahamu vizuri, amekuja mara mbili anaongelea hilo swala, lakini watoto wetu hawana sehemu ya wanajisaidia kwenye choo, wanachangia na mateja.
Shule gani?
Shule ya Kimanga Primary School na Tumaini Primary School. Swala la uzio imekuwa hamna choo, vipo lakini uzio mateja wanachangia na watoto choo kimoja, wanawalawaiti, wanawabaka, ni kesi nyingi sana zimekuwa.
Kimanga na Tumaini, hamna choo.
Kwa hiyo tunakuomba kama umekuja leo.
Yani unaposema vitu kwenye kamera hii, be very careful. Yaani usichukue neno kienyeji. Ama kamera neno lako sasa hivi linafika Marekani.
Sawa sawa.
Wanabakwa, wanalawitiwa.
Ili swala si mara ya kwanza, ina evidence za kutosha. Kuna watoto mpaka walishapelekwa mpaka Segerea.
Ni
Swala la kuchangia mateja na wanafunzi kwenye
yani ilishatokea watu wamebakwa
ndio walishatokea na kuletewa.
na kulawitiwa, wakaenda polisi au walibaki tu nyumbani.
Walishafikishwa, walipelekwa mpaka polisi. Hatua stahiki zilichukuliwa. Swala la msingi mheshimiwa hapa ni tunacholia ni kwamba uzio.
Mkurugenzi hiyo shule, mkuu wa shule ni nani? Hizo shule, mkuu wa shule yuko hapa? Watoto nyinyi mna kesi hizo, watoto wanabakwa na kulawitiwa? Eh? Diwani, hebu njoo. Unajua nataka wazazi, nataka tuwe makini kidogo, maana hawa watu wa habari hawa sio marafiki zetu sana hawa. Tunaweza tukaandika kitu ambacho pengine tunakwenda tofauti. Sasa kama ni kubakwa na kulawiti, hayo ni makosa makubwa sana. Tusije tukasababisha shule yetu tukaifunga ili tupishe uchunguzi wa kulawiti na kubakwa. Hebu diwani,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri katika shule kwanza kuna kamati za shule, kuna walimu wa shule, kuna viongozi kuanzia serikali za mtaa mpaka unamfikia diwani. Hatujawahi kupata malalamiko ya aina yoyote ya kulaitiwa wala kulawiti. Naomba nikuhakikishie.
sikilizeni kwanza wazazi. Kama mzazi mwanae amelawitiwa na amebakwa, hivi si kuna vyombo vya sheria?
Amechukua hatua gani?
Shule inaweza kuwa haina uzio, fine, lakini serikali na yenyewe lazima ifanye vitu pia kwa awamu, kwa sababu chakula tu chenyewe mzazi anatoa machozi, chakula cha mtoto wake mwenyewe. Je, uzio? Je, choo? Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa ni shule inaweza kuwa kweli haina uzio, lakini je, watoto wanabakwa na kulawitiwa? Wewe unayesema ndio, nitakubeba ili ukatoe ushahidi, ili unisaidie, kwa sababu hii ni very serious. Siwezi mimi kama mkuu wa mkoa nikachekea mtoto amebakwa na kulawitiwa na nimenyamaza. Wewe mzazi, nitakubeba ili uwe shahidi, ili unisaidie kama mkuu wa mkoa, ni wapi mtoto amebakwa na amelawitiwa, na ninyi kama jamii, kwa nini mlinyamaza kimya mtoto akiwa amelawitiwa na kubakwa? Tusifanye vitu kwa miemuko hapa. Haya mambo ni mazito mnayoyazungumza, kubakwa na kulawitiwa kwa watoto. Kwanza ni kuwadhalilisha kama watoto hawajabakwa, halafu pili ni kuwatocha kisaikolojia, lakini tatu ni kuthibitisha kwamba nchi haina sheria, nchi haina dola, nchi haina polisi. Kwa hiyo hayo mambo labda mzazi, kwa kuwa uko hapo nasema, na kwa kuwa OCD mko hapa, OCD uko hapa, OCD uko hapa, mtu wa dawati la jinsia kama yupo OCD, unaweza ukatusaidia, mzazi huyu akatusaidia kutupa tips, akatusaidia kutupa kwamba watu wanabakwa na watu wanalawitiwa. Yaani kwa upendo kabisa tusaidie, ili kama kuna mzazi alitishwa basi leo aweze kuongea yote, na kama kuna mtoto alitishwa basi leo tuweze kumpata. Kwa hiyo baada ya kuzungumza, huyu mzazi akatusaidie kutoa maelezo mafupi ili sisi tujue mahali pa kuanzia, na mzazi na mtoto waliobakwa basi huyu aliyebaka achukuliwe sheria za haraka. Haya, tuendelee.
Naendelea mheshimiwa. Bado naweza.
Malizia, alafu utakwenda ili umsaidie afande aweze kupata maelezo mafupi kama kuna wazazi wamefanyiwa hivi.
Haina tatizo mheshimiwa. Mheshimiwa, kwenye shule hiyo kuna kalavati la inaitwa kalavati la Mzava. Serikali bajeti ilishakaa 23/24.
Karavati lile la Mzava tayari wameshatangaza kwenye mfumo Na anytime kutoka sasa akipatikana mkandarasi panaanza kujenga.
Naongezea swala la urasimishaji. Na nilimwambia mheshimiwa kwamba swala la urasimishaji nitaongezea kidogo. Mheshimiwa, swala la urasimishaji inaonekana kwenye hizi kata ya Kimanga kuna huu mradi ulitumika kama ni utapeli fulani mheshimiwa. Kwa sababu mimi nimekuwa nikusanya maoni kwenye kata nzima, mitaa yote ambayo ilifanyika, makampuni mengi yamekuja yamechukua hela za wananchi. Kwa kulingana na maelekezo ya barua ya Waziri Mkuu ninayo na nitakukabidhi, ambayo inaonekana maelekezo utambuzi wa eneo husika ni shilingi 5,000. Lakini kitu kilichofanyika wamechukua shilingi 300,000, 150,000, na akifika kule ardhi wanalipa gharama mara mbili. Ili swala la urasimishaji lina ubabaishaji ndani yake. Kuna barua ya maelekezo kutoka kwa Waziri Mkuu ninayo, nitakupa ushahidi na malalamiko ulimwandikia mkurugenzi.
Haya jamani, masuala ya urasimishaji huyu, unajua masuala haya yapo masuala ya kitaaluma na yapo masuala ya kisiasa. Kwa hiyo nataka huyu mzee anisaidie mimi kama mkuu wa mkoa. Kama mlisikia kwenye TV au kwenye clip zinatembea, kuna mama moja anasikitika, anasema huyu baba amemlawiti mtoto wangu, na anasema yeye anafahamiana wakubwa, akanitaja na Chalamila. Akasema kama anafahamiana Chalamila, mimi nalia kwenye vyombo vya habari, naomba kusaidiwa. Sasa mimi najiuliza, yaani wewe mtoto amelawitiwa kweli, halafu unatishiwa kwa mtu kusema anafahamiana na Chalamila, halafu unabaki ndani. Hiyo ni siasa au kweli au uongo? Hivi kweli wewe mwanao amebakwa, halafu mtu anasema ukienda popote nitaenda kwa Chalamila, halafu wewe kweli huendi? Kwani Chalamila ndio aliyebaka? Na ulizeni, Chalamila ndio aliyebaka? Kwa hiyo wazazi, tunapozungumza vitu kwa hizi kamera ni ushahidi. Mtu asije akasema mkuu wa mkoa alisema hivi, hizi ni ushahidi. Kila kitu kinaseviwa hapa. Sasa huwezi ukasema mtu amebakwa, amelawitiwa kwa sababu shule haina uzio. Itabidi vyombo vya kimataifa na serikali waelekeze shule ifungwe mpaka itakapojengwa uzio, kupisha matendo ya ubakaji na ulawiti. Kwa hiyo mnapozungumza jambo msilete siasa.